Pongezi za ushindi wa bao 1-0 iliyopata Pamba Jiji dhidi ya Azam FC zimeendelea kumiminika, ambapo leo Februari 10 mwaka 2025 Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Said Mtanda amewakabidhi wachezaji wa timu hiyo shilingi milioni 15 za bonus, huku akiwaahidi shilingi milioni 15 nyingine kesho kutwa. Mtanda amekabidhi bonasi hiyo leo saa 8 mchana alipotembelea mazoezi ya timu hiyo kwenye uwanja wa Lake Sekondari jijini Mwanza, ambapo amesema bonasi hiyo ni sehemu ya utaratibu iliyojiwekea klabu hiyo katika mechi zake za mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Bara. Katika utaratibu huo, timu hiyo ikishinda mchezo inapata shilingi milioni 10, sare ni shilingi milioni 5, huku ikivuna kuanzia shilingi milioni 15 hadi milioni 50 dhidi ya Simba, Yanga na Azam FC.
Kwa hiyo mkoa wa Mwanza una watu 3,600,000. Hao wote hao mimi ni kiongozi wao. Kwa hivyo wako wanaonipigia simu wanasema we ndio mwenyekiti wa kamati ya hamasa, tunaomba tukuchangie, ila usitutaje majina yetu kwa sababu wanazozijua wao. Kwa hiyo mimi ninapopata zile bonus ningeweza kuzila mimi kwa sababu uwezo wa kula nao na nyinyi msijue, lakini kwa kuwa nia yangu ni wananchi wa Mwanza wafurahi, mtu yoyote anayeniahidi kunipa mchango, mdau wa mchezo wa soka, huwa ninawaambia viongozi na tunaongeza. Kwa hiyo bonus ya timu inaendelea kuwa pale pale, win 10 million, draw 5 million. Lakini tulisema kwa mechi kubwa kama Azam, Yanga, Simba ni ndio majiant wa soka wa nchi hii, tunasema bonus ni 15 million. Ninaamua kusema hili vizuri ili baadaye watakuja kucheza hapa Yanga, mtaniuliza mbona utupi milioni 30? Inapojitokeza wadau wamenichangia, ninatangaza kile nilichochangiwa. Lakini kama msimamo wa timu win 10 million, sare milioni ngapi? 5. Lakini mechi kubwa kubwa tunakwenda up to 15 million. Kwa hiyo leo nimefika hapa ili kutoa ile milioni 15 kwanza ya msimamo wa timu yetu. Halafu kesho au kesho kutwa mapema nitampa meneja wa timu milioni 15 tena ili aje kutoa. Hiyo ni mchango wa wadau wa soka wa mkoa wa Mwanza ambao wamefurahia na matokeo mazuri ambayo mmeyapata. Niliwahi kusema kwamba yani mkifanya vizuri wadau watafungua nyoyo zao, msipofanya vizuri kila mtu atakuwa hawafurahii. Nafikiri mmeona jana nilipunguza kiingilio kutoka 2000 hadi 1000. Wananchi walio wengi wamefurahi, walipata fursa ya kuja viwanjani.
Katika hatua nyingine, Mtanda ambaye ni mlezi na mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya timu hiyo ameonyesha kukerwa na maamuzi ya marefarii wa mchezo wa jana dhidi ya Azam FC, huku akituma ujumbe mzito kukemea waamuzi wanaokuja matokeo yao mfukoni.
Mpira wa miguu tunatumia gharama kubwa sana kuwekeza. Kumbukeni sisi hapa tuna payroll zaidi ya milioni 60 kwa mwezi, kusafirisha timu, kufanya registration, signing fee. Hiyo fedha hatuipati kokote kwa sababu mdhamini mkubwa kabisa ambaye ni Azam anatupa fedha kwa mwezi isiyozidi shilingi ngapi? Sio milioni 50. Mara ya milioni ngapi? 10. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuhakikishe tumeifulfill ile gap ili tufanye nini. Kwa nini nakusudia kusema hivi? Tunataka watu waheshimu soka la nchi hii. Inapofika mahala tunawekeza kwenye timu halafu anakuja mtu anaamua kutengeneza matokeo yake viwanjani. That is not fair na hailengi kukuza soka ya Tanzania. Sasa hivi mpira wa miguu ndio mchezo pendwa duniani. Lakini tukileta leta ujanja ujanja kwenye viwanja, sheria badala kuwa 17 za soka ambazo mimi ndio ninazijua, labda kama zimeongezeka, halafu kukawa na sheria 20 au sheria 17 zikaminywa zikawa sheria 14. Huo ni ujanja ujanja kwenye soka na ambao wadau sisi wa soka hatuwezi kuukubali.
Akizungumza kwa niaba ya wachezaji, kipa wa timu hiyo Yona Amos amewapongeza viongozi kwa bonasi hiyo kwani inawatia moyo wa kuendelea kupambana, huku kocha mkuu Fred Felix Minziro akieleza umuhimu wa bonasi hizo kwa kikosi chake.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tunapenda kushukuru kwa kitu hichi tulichopata, na tunawapongeza sana viongozi wetu, waendelee kutupa hamasa ili na sisi tuendelee kupushi tuweze kukaa sehemu salama kwenye ligi. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru sana. Tunashukuru sana uongozi wa timu, uongozi wa jiji, tunawashukuru sana.
Kwa niaba ya benchi la ufundi, kwanza sina budi nitoe shukrani zangu za dhati kwa mkuu wa mkoa na viongozi kwa ujumla kwa hicho alichokifanya. Kweli ni hamasa kubwa kwa vijana na kwa timu nzima kwa ujumla. Nadhani huu ni mwendelezo kutokea mechi ya Dodoma, viongozi wetu kwa mkuu wetu kwa kufanya hivi, na leo nadhani wenyewe mnajionea, na nasema tena ni hamasa ambayo inatufanya kila wakati tupambane uwanjani kuhakikisha kwamba Pamba inakuwa sehemu salama. Shukrani sana, asanteni sana.
Mimi ni Damian Masyenene wa Mwananchi Digital.